Naam, mpenzi mtazamaji, huyu hapa ndio Rich Mkali kutoka wilaya ya Nkasi hapa mkoani Rukwa. Lakini pia brother, kwanza inakuwaje?
Shwari shwari.
Ni kitambo sana brother, tumekuwa tukiwasiliana na ahadi za hapa na pale kwamba tutaonana tupige story, hatimaye Mwenyezi Mungu ametoa kibali siku ya leo. Misha zinaendaje?
Mishe zinaenda vizuri japokuwa hapa katikati tumetafutana hatujapatana, na mimi leo tumekutana, tutapiga stori za kutosha na wadau watajua vitu vingi kutoka kwangu.
Naam, kuna wapenzi watazamaji wengi sana ambao wamekuwa wakitufuatilia hususan ndani ya mkoa wa Rukwa na Tanzania nzima kwa ujumla. Wengi wangependa kufahamu labda majina yako halisi, unaitwa nani brother?
Kwa majina halisi naitwa Richard Visuro, ila kwa jina la kutafutia ugali naitwa Rich Mkali.
Ili tuamini zaidi na watu wanaotazama waweze kuamini zaidi. Hebu kibao kile cha Ndupya Ndupi cha kidogo kionjo brother, tafadhali.
Ndupya ndupita ndupita ndulila katani tala kuneni chintu chongungavwe twali kuling'undwe shule ya msingi engindu nemana kankasa imvusha palina nsakama yatangi fulola mwine wane
Eh bwana, hapo kwenye Flora, hebu mwambie Flora kwanza pale. Mwambie Flora kwanza.
mwe yatangi fulola wakengeuka mungalundi pila.
Brother, binafsi mimi naupenda sana huu wimbo kwa sababu ni moja kati ya stori ambazo zimegusa vijana wengi sana kutoka ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Historia labda kiufupi kuhusiana na huu wimbo, ilikuwaje hata ukaandaa hiki kibao brother?
Hii nyimbo watu wengi wamekuwa wanahisi kitu nilichokiimba kimenitokea, lakini hakina uhalisia wowote katika maisha yangu, bali ni uwezo wangu wa kufikiria, kwa sababu nilikaa nikafikiria, nikaona haya mambo yanatokea katika jamii, kwa nikaamua kufanya hilo jambo na limegusa kwa upande mkubwa sana, kwa sababu tunapozungumzia mapenzi watu hawawezi kuacha kupenda leo wala kesho. Kwa wanawake hawawezi kuacha kuwasaliti wanaume na wanaume hawawezi kuacha kusaliti wanawake.
Naam, asante sana. Ni moja kati ya nyimbo ambazo kama nilivyokuambia ni pendwa sana kutoka hapa mkoani Rukwa na ni wimbo wa Kifipa kutoka kabila la Wafipa. Labda brother, tuambie wazi kwamba wewe ni Mfipa halisi au uliamua tu ku surprise kibao hiki kwa kabila la Wafipa? Tuweke wazi katika hilo.
Mimi niliamua kuchagua engo ambayo nikaona naweza kuimudu, kwa sababu kuna wasanii wengi wanaimba Kiswahili wanafanya vizuri, lakini mimi niliamua kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga na napenda lugha yangu, nikasema nitatumia nguvu zangu zote na akili zangu zote nifanye lugha ya Sumbawanga isikike.
Naam, labda toka umeanza huu mziki wako ni muda gani mpaka sasa upo nao brother katika game?
Of course game nimeanza kuimba muda mrefu, lakini kwenye mziki cha msingi hamna kukata tamaa. Hapa nilipo sijafika, natamani kufika mbele zaidi. Kwa hiyo hata watu wanaonishika mkono, wanaonisapoti, naomba wazidi kunisapoti, wasikate tamaa, kwa sababu mi bado na naamini bado nazidi kupambana. Hapa nilipo hapatoshi ili niweze kufika mbali zaidi.
Asante sana. Support yako labda kwa familia kuhakikisha mziki wako ene nambari zaidi na ndugu jamaa na marafiki ukoje?
Kiukweli ndugu zangu, mama yangu, baba yangu wananisapoti katika kazi ninayofanya ya muziki na wanapenda sana. Mwanzoni walikuwa wanagoma, walikuwa waamini juu ya uwezo wangu, lakini baada ya hiyo kazi wakanibariki, wakasema basi we kweli unaweza kufanya kazi, endelea kufanya kazi. Nashukuru na ndugu jamaa na rafiki wanakubali juu ya uwezo wangu. Najua muziki kila mtu anaweza kuimba, lakini sasa kumwaminisha shabiki kwamba wewe una kitu cha ziada ni kazi ngumu sana.
Naam, brother umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Una mpango gani sasa?
Unajua kuoa na kuolewa yani ni bora ukapotea njia, Wasamaria wanaweza wakakuelekeza. Ila ukipotea kuoa au kuolewa, hilo itakuwa ni jukumu lako. Kama ukipata mwanamke zezeta, ukipata mwanamume taila akuelewi. Unajua siku zote Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanaume akampa akili. Ila samani kama watu watasema wanawake na watukana. Mungu akumpa mwanamke akili, bali alimpa maarifa na utii. Ndio maana mwanamume yoyote Ukimtii anakuelewa. Kwa hiyo mwanamume, yani ukiona mtu ameachana na mke wake, basi mwanamume amekosa akili au mwanamke amekosa utii.
Imeeleweka hiyo? Bana brother. So niambie kwamba labda media, tunajua kwamba wilaya ya Nkasi kuna ipo media na lakini pia katika wilaya ya Sumbawanga zipo media nyingi pale. Sapoti ya kazi zako ikoje kutoka katika media hizo za nyumbani?
Sapoti ni kubwa sana, siwezi kusema vibaya, sapoti ni kubwa sana. Na pia nawashukuru mapresenter wote wilaya ya Nkasi, wamekuwa wakinisaidia sana, na mtu ambaye amekuwa kunishika mkono kwa karibu sana ni DK, amekuwa akipambana na mimi kwa muda wote. Na pia siwezi kusahau radio nyingi za Sumbawanga zinanisapoti, kwa sababu unajua hakuna haja ya msanii kuweka bifu na media, kwa sababu wao ndo wanakufanya usikike na ufike mbali. Yaani ni sawa una njaa afu unaweka bifu na ugali.
Bana sawa sawa. Brother, ningependa pia kufahamu, tumezungumza mengi sana lakini kuna changamoto nyingi ambazo maybe umezipitia wakati unaanza. Kuna kukubalika, kuna kukataliwa. Je, kuna aina yoyote ya kukatishwa tamaa ya kwamba maybe umetoa ngoma washikaji wanakuambia ah, bwana huyu hawezi bana. Sio washikaji tu, hata ndugu. Je, iliwahi kutokea?
Ukiona unafanya kitu watu hawakupingi, wewe acha kabisa, usifanye, kwa sababu kitakuwa hakina maslahi. Kama Yesu mwenyewe alipingwa, sembuse mimi binadamu. Kwa hiyo unapofanya kitu lazima kuwe makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linalokusapoti, kundi la pili linalokupinga. Kwa hiyo na lile kundi la pili ukilifuatilia vizuri linakupa nguvu. Wafuatilie vizuri, kwa sababu kuna mtu anaweza kukusifia, anakusifia tu, lakini akitoka pembeni anasema jamaa hawezi, jamaa hawezi. Kwa hiyo msikilize, usimpuze mtu ambaye anasema hawezi. Taka kujifunza kwake, kwa nini anasema hawezi, nakosea wapi, na feli nini, na nirekebishe nini ili iwe nini.
Brother unatiririka kinoma noma.